Mtazamaji wa ITV, karibu sana kwenye Jarida la Wanawake. Jarida la Wanawake leo lipo Kisarawe, kijiji cha Muhaga. Tumekuja huku kwa ajili ya kuwaona wamama ambao wamekuja huku kwa ajili ya kuchapa kazi. Kazi ni kazi, kama unavyoniona hapa. Jina langu naitwa Mercy Kitundu na leo nipo site, nipo na wanawake ambao wanachapa mzigo kwa kwenda mbele. Yaani wewe usikae mbali na kipindi ili uweze kujifunza wanawake wanafanya nini. Kiukweli leo tuko kimzigo mzigo kweli kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe hapa nilipo leo ninajenga, yani najenga na hawa mama live, yani bega kwa bega. Kwanza tunavyoanza hapa kuchanganya mchanga, tutaendelea, tutaona tunavyobeba tofali na utaniona pia nitabeba tofali. Kwa hiyo tunaendelea kuchapa mzigo mpaka nyumba inakamilika. Karibu sana kwenye kipindi na jina langu naitwa Mercy Kitundu kama nilivyokuambia. Twende tukamuone ambaye sasa ni mwezeshaji wa hawa wanawake ambao unaona hapa. Wako wengi, utaona wanaojenga, utaona wanaoranda, utaona wanafanya kazi zote ambazo huwa tunaamini kwamba ni kazi za kiume. Hakuna kazi ya kiume. Yaani hapa leo ukiona ndo utaona maajabu ya wanawake. Unajua mwanamke ni kiumbe hatari sana. Ni kiumbe ambacho kikiweka sehemu yoyote ile kinafiti. Mtazamaji, hapa nipo Kisarawe kama nilivyokuambia, na nipo na mkurugenzi wa TAWAH ambaye yeye yuko hapa kwa ajili ya kutuelezea jinsi anavyowawezesha hawa wanawake kuanzia mwanzo mpaka hapa wanapofikia kuwa na uwezo wa kufanya hizi kazi ambazo tunaziona hapa. Karibu sana.
Asante.
Jitambulishe kwa watazamaji wakufahamu wewe ni nani, lakini pia elezea tu kwa kifupi kwamba shughuli zako ni zipi hasa na umejikitaje kwa wanawake.
Mimi naitwa Victoria Marwa Heilman, ni mmoja wa waanzilishi wa taasisi inaitwa TAWAH. Na TAWAH ni kifupi cha neno Tanzania Women Architects for Humanity. Lakini kwa taaluma mimi ni architect pia.
Okay.
Sasa kwenye kituo hiki ambacho tunafanya, tunakusanya wakina mama ili na wao waje kujifunza taaluma mbalimbali za majenzi na kuona ni jinsi gani wanaweza kufaidika kwenye sekta ya ujenzi. Kwa sasa hivi tuna wakina mama 28 ambao tulianza nao tangu mwaka jana, na tunawafundisha jinsi ya kuchimba msingi, jinsi ya kujenga nyumba, kutengeneza matofali ambayo wanajengea. Na kipindi ambacho tunakaa nao ni mwaka mmoja, ambao katika huo mwaka mmoja wanafundishwa jinsi ya kutengeneza tofali, wanafundisha jinsi ya kujenga nyumba. Kwa wakina mama ambao unawaona hapa wako ni kikundi cha wakina mama 28 tulioanza nao, wameshajenga nyumba tatu ambazo kuna wazee wanaishi kwenye hizo nyumba sasa hivi. Na wakina mama hawa hawa ndio wameshiriki katika ujenzi wa senta ambayo tunaiona ya wanawake. Na hii senta ya wanawake tunataka ifaidishe sio tu wakina mama wa kijiji hiki, lakini tunataka wakina mama watoke mikoa mingine tofauti waweze kuja kujifunza mambo ya ujenzi. Na hawa wakina mama wa Mhaga ndo wanakuja kuwa walimu wao kwa kuwafundisha. Yeah.
Wewe umesomea na ni fani yako. Nini kikakusukuma kwanza ukajikita kwa wanawake watupu, ukaamua uwaeleweshe na uwaelimishe kuhusu hii fani yako? Nini ulikiona kwa wanawake?
Okay. Mimi kusema kweli tangu nasoma naona kwenye sekta ya ujenzi na wanawake wachache sana. Hasa hasa kwenye architecture, yani tukiangalia idadi ya wale ambao wamekuwa wamesajiliwa kufanya kazi Tanzania, wanawake tuko wachache. Sidhani hata kama tunafika asilimia 15 ya wale walioajiriwa. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa inanisukuma kwamba no, wanawake sio kwamba hatuwezi, tunaweza, lakini ni nafasi ile tunapata kweli kama wengine. Kwa hiyo nilivyokuwa naendelea na kazi zangu, mwanzo kabisa nilikuwa najitolea na mimi kwenye taasisi nyingine kabisa ambayo tulikuwa tunajenga vijijini. Sasa ni kuona zile nyumba zinajengwa, naona no, akina mama pia tunaweza tukashiriki kwenye hiki. Kwa hiyo hata tulipokuja hapa kijiji cha Mhaga na tukapewa ardhi, kikubwa ambacho tukifikiria ni kumwezesha mwanamke hapa Mhaga ili angalau idadi ya wanawake katika sekta ya ujenzi iongezeke. Sasa hivi hata ujenzi kama kazi za ujenzi za tofali za nini, wanawake ni wachache sana ukienda kwenye site zinazoendelea hata mjini popote pale.
Dada Vicky, wewe umesomea hichi kitu kwa miaka kadhaa na labda mpaka elimu ya juu, na kwa kuhisi tu nahisi kwamba masuala ya ujenzi yanahitaji labda elimu sana ili kuweza kujenga vitu ambavyo ni bora zaidi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hawa wanafunzi wako ambao unasema kwamba unawachukua tu wakiwa na elimu ya chini kabisa, unawapa hii elimu, unawasaidiaje kufikia vigezo vya kuweza kujenga majengo yenye ubora sahihi?
Ndiyo. Sawa sawa. Ni kweli mimi wakati nasoma na mpaka sasa hivi ukiangalia sekta ya ujenzi inaweza kusema sehemu kubwa sana ni wanaume. Wanawake ni wachache sana. Na mimi hiyo ndio ilikuwa inanisukuma kwamba ni kweli mwanamke hawezi au anaweza. Na mpaka tunaanzisha mradi huu tunaangalia wakina mama ambao Sio lazima uwe umeenda umepata degree kuweza kufanya hizi kazi ambazo wanafanya. Tunaamini hata ukienda kwenye construction site kuna vibarua wanaume wapo ambao wanafanya kazi bila kuwa na elimu yoyote. Kwa hiyo kwenye mradi wetu tuna wakina mama ambao wengine wamemaliza darasa la 7, wengine hawakupata nafasi ya kwenda shule, kuna wasichana wengine pia wadogo ambao hawakupata hiyo nafasi. Sisi hao tunawachukua wote na tunaanza kuwafundisha, kwa sababu kwenye sekta ya ujenzi ni vitendo, na tunaleta sasa mafundi ambao wao wamebobea kwa vitendo.
Unawafundisha kwa vitendo.
Kwa kama tunaambiana tunatengeneza tofali, tunachanganya simenti na udongo kiasi gani na mashine, kwa wanatengeneza wenyewe wanamaliza. Wakishamaliza tunaenda kujenga. Tunaleta tena fundi ambaye amebobea kwenye ile eneo labda la kujenga tofali. Anawafundisha mpaka wanamaliza. Kwa hiyo tukifikia mahali wanataka kupiga bati, tunaleta fundi anayejua kupiga bati, anakaa nao, anawafundisha mpaka wanamaliza. Tunaweka madirisha, milango vile vile, jinsi gani unatengeneza milango, na pia kuna workshop hapa wanafundishwa mlango, wakishautengeneza wanaenda wanauweka. Kwa hiyo tunaamini kwamba ujenzi hauhitaji uwe na degree kujua kujenga. Ni vitendo vile, ukiweza kujifunza kidogo kidogo unafikia mahali unaweza kufanya hicho. Na tunachofanya sasa baada ya kukaa nao kwa mwaka mmoja, wameshajenga na mzee anaingia kwenye nyumba yake, na wao pia wanapata nafasi ya kwenda sasa VETA kujifunza zaidi. Kwa hiyo tunawaweka kwenye makundi, wenyewe wanaamua kwamba huyu anapenda kupiga rangi, anapenda kujenga tofali, na kwa sababu wameshazijua hizo kazi, kwa hiyo wanakuwa kwenye nafasi ya kuchagua kile ambacho wanakipenda. Kwa wanaenda VETA, watakaa kule miezi 3, na wakitoka kule ndio watakuja hapa kwenye hii center kufundisha wengine. Kama sasa hivi tuna kikundi kingine cha wakina mama 25, walimu ambao watawafundisha hao wakina mama na wao watatoka hapa hapa. Kwa hiyo tunataka tufike mahali ambako hatumuhitaji tena skilled fundi ambaye anatoka mjini kuja kuwafundisha wakati wao wenyewe wako hapa.
Wakitoka VETA baada ya kupata vile vyeti wanaweza wakapata kazi sehemu nyingine yoyote, sio lazima hapa kwako.
Yes. Na
Na kwa nini pia umewapendelea mama wa Kisarawe?
yeah, ni kweli wakitoka VETA, sababu kubwa ya kuwapeleka VETA ni kwanza wawe na kile cheti. Kwa sababu hata kupata ajira sehemu nyingine wanakuambia una ujuzi gani. Sasa kwa kuambia tu kwamba nilifundishwa pale kwenye kituo cha wanawake cha TAWAH haitoshi. Kwa kile cheti chao kitawasaidia kupata ajira. Kwa sababu nia kubwa ni kwamba mama akishapita kwenye huu mradi aweze kujikwamua kimaisha kwa kutumia sekta hii. Sio lazima afanye kazi hapa, lakini akaajiriwe kwingine, aanzishe kituo chake, aanzishe mradi wake. Na katika mafunzo pia tunawafundisha jinsi ya kuanzisha miradi, jinsi ya kuisimamia.
Okay.
Na wao wenyewe sasa hivi wameshaanzisha kikundi chao cha wakina mama wa hapa kijijini, cha wamama wajenzi. Kwa kile ndo kinawasaidia na wao kuendelea kujikwamua vizuri. Tumefika Kisarawe.
Kwa nini wanawake wa Kisarawe? Maana wanawake wako wengi huko mjini ambao wapo tu na wanahitaji fursa kama hizi.
Ni kweli. Na sisi kufika Kisarawe, tunaweza tukasema Kisarawe hapa kwetu sisi ni nyumbani. Huu ni mradi wa pili.
Aha.
Mradi wa kwanza tulishiriki kudesign shule ya wasichana hapa Kisarawe, kijiji hiki cha Mhaga. Sasa baada ya kumaliza ule mradi na wanakijiji wakafurahia, wakatupa eneo hili kwamba jamani, hii ni zawadi yenu, nyinyi mtajua mtakachokifanya. Kwa na sisi ikabidi tuanze kufikiria nini cha kufanya, tukaona sasa tumwangalie mama, kwa sababu msichana tumemaliza, twende kwa mama sasa ambaye yuko nyumbani. Ndio nia ya kuanzisha mradi huu hapa Kisarawe.
Jengo sasa ambalo tunaliona hapa ni mradi wa, umesema ni mradi wa mama. Ni labda ulielezee kidogo ili niweze kupata picha kwamba lipo kwa ajili gani.
Aha. Sawa sawa. Huu mradi tunasema ni wakina mama wa Tanzania nzima na ingawa uko Mhaga.
Aha, ndio unavyomaanisha.
Ehe. Sasa mradi wetu huu ambao jengo unaoliona limejengwa na wakina mama wa Mhaga.
Kuanzia chini mpaka milango mpaka mabati.
Kuanzia kutengeneza tofali mpaka kujenga nyumba. Mpaka kila kitu kama unavyowaona workshop wanafanya, mafundi wanakuja wanawafundisha. Lakini sasa jengo letu sasa hivi tuna madarasa mawili.
Safi sana. Mtazamaji, umemsikiliza dada Viki hapa, amekuelezea tu kwa kifupi.
Si hatukazii kule mpaka tumwite fundi.
Umemsikiliza jinsi anavyowawezesha wanawake, anawapa uwezo, anawajengea ma confidence ili kuweza kufanya vitu vizuri zaidi.
Nyewe mkimaliza msikazie mpaka aje fundi kwanza.
Sasa twende tukawashuhudia hao wanawake ambao unawaona huko nyuma. Twende tukashuhudie kazi zao wanazofanya, tuone kweli wanaweza, tuone kweli wanachapa hii kazi, tuone kweli wako peke yao, hakuna wanaume. Karibu mtazamaji. Dar es Salaam, uko wapi?
Be. Niko hapa.
Hapa naweza nikaruka? Naomba kupita.
Unaruka hapa.
Ai! Haya, mimi nimefurahi nimekukuta hapa, naomba kofia. Mtazamaji, tumeshafika hapa, tuko chini ya msingi kama unavyotuona, na huku kuna masharti yake, kila kazi ina masharti jamani. Hapa nimefika, nimevua kofia. Navaliwaje kwanza hapa mama?
Hii kofia unaingiza hapa.
Naingiza kichwa hapa.
Alafu unashusha hapa.
Afu hii kamba. Hii kamba mpaka ifike mwisho.
Mpaka ifike mwisho.
Kwa hiyo hapa nipo salama kabisa.
Yani hapo uko salama.
Kwa nini mnavaa hizi kofia mkiwa huko?
Tunavaa hizi kofia kutokana na jua na ajali mbalimbali ambayo inaweza zikakufikia kichwani imara.
Ambazo zinaweza zikaku. Kwa hiyo ni kofia imara ambazo zinalinda kichwa. Sawa, nimefurahi kuwaona kwanza mkiwa hapa site. Naona wote ni wakina mama kama nilivyoambiwa, lakini pia hebu niambieni sasa kazi yenu hii. Kama ndo tofali umeshalitoa kule, tunaingia hapa kwenye msingi. Nini ambacho kina kazi ya kwanza unatakiwa uanze ipi?
Tunaanza kupima, alafu tunachimba msingi, tunapima msingi,
Kupima nini? Kupima nini? Upana wa msingi.
upana wa msingi, alafu tunamwaga jiksamu kwenye msingi mle.
Chini kabisa.
Kwenye ardhi. Baada ya kupima alafu tunamwaga jiksamu ile unga mweupe ule. Tukishamaliza tunaanza kuchimba msingi. Tukishamaliza kuchimba msingi, tunapima kwanza chini level ya msingi ile. Haya, tukishamaliza tunamwaga zege kwenye msingi wetu. Tukishamaliza kumwaga zege, tunakuja likishakauka zege tuna seti tena. Tuna seti jengo letu sasa. Tukishamaliza kuseti, tunaanza ujenzi wa kujenga msingi. Ndio tunanyanyua jengo.
Hapo tofali bado au ndo unapanga tofali sasa hapo?
Ndio tunapanga tofali, yani tukishamwaga zege tayari tunakuja kuseti level ya nyumba yetu.
Juu yake?
Tukishamaliza ndio tunakuja kupanga tofali tena za msingi. Yani tofali za msingi, tunanyanyua msingi kwenda juu.
Zinapangwaje hizi tofali? Zinawekwa tu ili mradi, yani zinawekwaje katika mtiririko gani?
Kwenye
Zinalala, zinanyanyuka, zinafanywaje? Nataka kujua.
zinalala, yani tofali za kulala hivi za msingi lazima zilale.
Za msingi ni lazima zilale. Kwa nini lazima zilale?
Kuimarisha nyumba iwe imara.
Aha.
Nyumba iwe imara.
Na mkisha zilaza tu mnazifanyaje sasa?
Tukishazilaza tunazikazia na simenti iliyochanganywa na mchanga na simenti yenyewe katikati.
Katikati.
Tunaanza kuweka chini simenti ile na mchanga iliyochanganywa na mchanga, afu tunalaza tofali. Tukishamaliza kuzilaza tunakazia, yani tunaita kukazia hivi na nini na simenti iliyochanganywa na mchanga. Tukishamaliza tunaweka tena simenti nyingine iliyochanganywa na mchanga, tunaendelea kupanga kama kozi tatu nne mpaka mtavyoishia.
Bila kusubiri kwamba moja ikauke ndo upange.
Bila kusubiri.
Unazipanga tu.
Unazipanga tu, yani ukishamaliza unapanga kozi ya kwanza, ya pili, kama ukitaka kozi tatu nne.
Umesema una muda gani tangu umeanza kujifunza masuala ya ujenzi mpaka sasa hivi hapo ulipofikia?
Nina mwaka.
Una mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Kwa hiyo una uzoefu wa kutosha.
Nina uzoefu wa kutosha.
Kitu gani ambacho sasa unaweza ukafanya kwamba unajiamini sasa hivi una uwezo wa kujenga hata nyumba yako wewe mwenyewe nyumbani?
Yaani hata nyumba yangu najenga, naweza nikajenga nyumbani. Kwa sababu hata nikimuita fundi akikosea mimi najua mafundi hapa umekosea. Kwa hiyo namrekebisha.
Unamrekebisha.
Yaani tupo vizuri sana.
Yaani bila hata fundi mwenyewe unaweza ukafanya
Bila hata fundi mwenyewe naweza nikafanya.
kwa kujiamini kabisa.
Kwa kujiamini.
Lakini pia kwa wanawake wenzio mmeshajiwekea hata utaratibu labda wa kusaidiana kujengeana nyumba kwamba tunaenda kwa fulani leo tunajenga.
Tumeshajiwekea. Yani tumeshajiwekea.
Mmeshajenga nyumba ngapi? Au ndio katika mipango?
Tumejenga nyumba za wazee kwanza. Tumeshajenga nyumba za wazee 3. Na tunatarajia kujenga nyumba nyingine za wazee, na sisi wenyewe tuna mpango huu hapa kujibadilisha kimaisha.
Nyumba za wazee kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna mwanaume aliyehudhuria.
Mwanzo mpaka mwisho wa mama tu.
Hongereni sana. Unajisikiaje wewe kama mwanamke kufanya kazi kama hii?
Yani najisikia vizuri sana, nashukuru sana huu mradi. Yani sijui niseme, yani huu mradi naushukuru sana, umekuja kutunyanyua. Yani sikutegemea kama nitafikia hatua hii hapa. Tulikuwa tumekaa tu kulima, kufanyaje. Ulivyokuja huu mradi tukaupokea, tukakomaa. Wenzetu wengine walishindwa, sisi 28 tukasema hata tukubali. Tukomaeni, tumekomaa mpaka tumefikia hatua hii hapa.
Unaongea kwa kujiamini mpaka unatia raha kwa sababu unaonekana kwamba kazi unaijua na umeifuzu kabisa. Basi mimi najisikia sana furaha kwa hilo. Lakini pia kwa wanawake kwa hapa sasa hivi mko wangapi?
Sawa. Kwa hapa sasa hivi humu tunajenga humu tupo 12.
12. Kwa chumba kimoja unafikiri ni yaani inahitaji nguvu ya watu wangapi waweze kukinyanyua?
Wawili mnaweza mkanyanyua.
Wanawake wawili mnaweza mkanyanyua chumba mpaka mwisho na kikakamilika.
Na kikakamilika vizuri.
Kwa hii nyumba ambayo mnaijenga inahitaji muda gani ili muwe mmeimaliza?
Kwa hiyo nyumba tunayojenga muda miezi miwili tu tumeshamaliza.
Inakuwa imekamilika kabisa, mtu anaingia na anaishi.
Mtu anaingia na anaishi.
Safi sana. Unamwambiaje mwanamke ambaye anakutizama, anatamani na yeye at least kufanya kitu, lakini unakuta ana hofu, ana woga, hajiamini? Hebu ongea naye.
Kwa hiyo wanaonitazama nasema yani wajitahidi na wao wasivunjike moyo. Wakomae kama sisi tulivyokomaa mama Mhaga.
Waache uoga.
Tupo vizuri, waache uoga, wafanye kazi, watatoka tu.
Mtazamaji, unaambiwa utatoka tu, acha uvivu, fanya kazi, komaa kama alivyokomaa mama hapa. Nikukaribisha tena kwenye kazi nyingine mtazamaji, sio kwamba tunaishia hapa. Hapa ni kwenye ujenzi, twende tukaone wanawake wengine ambao wanaandaa vifaa vingine kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi, kwa ajili ya kuweka milango, kuweka nini kwenye nyumba. Kuna vitu vingi vingi, na wao pia wamejigawa katika sekta nyingi. Kuna hao wanaofanya hapa na kuna wengine, twende tukawaone. Karibu sana. Mtazamaji, tumerudi tena hapa kwenye kitengo kingine ambacho ni kitengo cha kuranda mbao. Wanaranda mbao ambazo twende tukawasikilize ili wao wenyewe waweze kutuambia kwamba ni mbao za nini, lakini ni kitengo ambacho kinahusika na mbao. Na hapa pia kuna wanawake tu na wanafanya kazi hizi ambazo huwa tunaamini ni ngumu, lakini leo mtazamaji watizame wao wenyewe jinsi wanavyozifanya kwa kujiamini, kwa ujuzi kabisa, na zinatoka kazi bomba kama zinavyotakiwa. Na hapa tuko na dada Nora ambaye yeye sasa ataelezea kwa kifupi kwamba kitengo hiki kinahusika na nini hasa. Karibu dada.
Sasa hivi kuna jengo lingine ambalo lishasimama na hapa tupo kitengo cha mbao, wanatengeneza frames na za madirisha na milango. Hapa nyuma yetu tunaona wamama wakiwa na fundi mmoja anayewaelekeza. Nimkaribishe labda mama aweze kukupa details ya jinsi wanavyotengeneza na wametokea wapi na wameanzia wapi mpaka sasa walipofikia.
Mtazamaji, tuko na dada Christina hapa kama tulivyoambiwa, yeye yuko kwenye kitengo cha kuranda mbao, na hapa naona wanahusika zaidi na misumeno kama hii mtazamaji unavyoiona, misumeno mikali kweli kweli, lakini hawa wanawake wanaishika, yani hawana hata hofu, wanapiga mzigo. Dada karibu.
Asante sana.
Tuambie hapa mnafanya nini na mnaandaa kitu gani?
Hapa ni karakana ya mbao ambayo tunaandaa madirisha na milango kwa ajili ya majengo ambayo tayari yameshasimama.
Milango ya mbao.
Milango ya mbao ndiyo na madirisha yake.
Mnatumia vifaa hiki ambacho nimekishika au kuna vifaa kingine ambacho mnatumia?
Ya, hiki ni kifaa kimojawapo muhimu sana ambacho kinaweza kukupa saizi ile ambayo unaweza kuitaka katika mlango au dirisha. Baada ya kuchukua kipimo cha mlango ama kipimo cha dirisha, msumeno unatoa kile kipande unachokihitaji, hapo baadaye unaendelea na mwishoni unakuwa unaunganisha unapata kitu kamili.
Kumbe unaenda kwanza kupima, sio kwamba unakata tu alafu usipotosha unaufitisha
Ndio. Hapana, unapima kwanza ili upate kitu unacho. Yeah.
Na wewe unakuwa kwa nyinyi ambao mpo kwenye kitengo hiki, mmejifunza ujenzi wote kwa ujumla au nyie mmejifunza kitengo tu cha mbao?
Aha, sawa. Hili ni kundi moja ambalo tumeanzia ujenzi wa nyumba kuanzia msingi kuchimba mpaka kujenga nyumba mpaka kuezeka. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ambayo tunaendelea kujifunza baadhi ya wakina mama ambao tunaona tumejitenga, wengine wapo kule kwenye ujenzi na sisi hapa tuko kwenye mbao.
Aha.
Yaani hii ni kuonyesha jinsi gani ambavyo tunatakiwa katika ujenzi wa nyumba ukamilishwe na fundi mwanamke kuanzia msingi mpaka juu.
Nitaka kujua ni mbao gani ambayo ni nzuri kwa mtu ambaye anakutizama na anatamani kuweka frame zake kwenye mlango. Wewe kama mshauri, kama fundi, mbao gani ni nzuri kwenye milango au frame?
Ndiyo. Kwa kweli mbao nzuri ambayo unatakiwa kuitumia fundi na kazi yako ionekane kuwa ni nzuri na ni bora na inavutia ni mti wa mninga.
Mninga.
Inatoa mbao nzuri na haisumbui hata katika utengenezaji wa kifaa unachokihitaji.
Upatikanaji wake nayo upoje? Ni mti rahisi au?
Upatikanaji wake ni, unajua vitu vizuri huwa vina changamoto yake, lakini upatikanaji wake upo, unapatikana. Ndio.
Ukiuhitaji unapatikana. Lakini pia ni mbao gani ambayo ni ngumu sana nyewe kuitumia au ni haifai kwenye mlango au ni ngumu kwenye matumizi?
Kuna miti ya kienyeji tuseme, ambayo kwa kweli hiyo haifai kuitumia kwa ajili ya kuboresha kazi yako ili iweze kuvutia zaidi. Kuna miti ya kienyeji, kwa mfano kuna mfano minazi, lakini pia kuna mikorosho, miembe. Hizo nazo ni miti ambayo inatoa mbao, lakini si bora na imara katika utengenezaji wa kifaa unachokihitaji.
Hebu tuone kazi yako jinsi unavyoifanya angalau kidogo tuone kwa vitendo kwamba unakata nini na utuambie unachokikata ni kitu gani na ni kifaa ambacho labda kama ni mbao ya pembeni au ni ya katikati, ni mbao ya wapi?
Hii ni mbao ambayo tayari tumeshachukua vipimo kwa ajili ya kashata za dirisha. Sawa. Kwa hiyo ya shata ya dirisha. Kwa hiyo hiki ni kipimo cha kwanza. Natoa hiki kipande ambacho hakinifai katika kifaa changu ninachokihitaji.
Tunakiondoa katika kipimo chetu, hakina kazi, hakina kazi, tunakiondoa.
Unakipunguza yani. Mtazamaji, unamuona hapa mama anafanya vitu kwa vipimo. Hichi anachokitoa ni kitu ambacho kimezidi kwenye hiyo shata ambayo anahitaji. Kwa hiyo anaitoa ili aweze kupata shata anayohitaji. Mtazamaji, umeona hapa wanawake jinsi wanavyochapa kazi. Kama nilivyokuambia kwamba wanafanya kazi hapa, wanatumia akili zaidi. Unaenda kwa vipimo, unaenda kwa mahesabu. Dada, hongera sana da Christina.
Asante sana.
Natamani na mimi kujaribu hii kidogo, lakini pia nataka uongee na mtazamaji ambaye anakutizama, mwanamke ambaye ana hofu, anaogopa, anahisi kama huu msumeno hauwezekani.
Ndiyo.
Mwenyewe nilivyoona mwanzo niliuogopa, lakini nimegundua kumbe ni rahisi sana tu.
Ndiyo.
Ongea na mtazamaji ambaye anakutizama wakati mimi naendelea kukusaidia hii kazi.
Kwa kweli hii ni kazi ambayo inaeleweka kwamba ni kazi ngumu na kwamba mwanamke hawezi kuifanya, lakini ukiamua inawezekana, kwa sababu ni vitu ambavyo vya kujaribu.
Ehe. Jamani, jamani. Hebu tena.
Ukishajaribu unafanikiwa kufanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu inawezekana kwa yule mtu anayetamani kuthubutu. Unapothubutu kitu kinawezekana. Kwa hiyo ninawakaribisha wanawake kuingia katika kazi ambazo zinaonekana kwamba ni kazi za wanaume. Hata wanawake tunao uwezo wa kuzifanya tena kwa umaridadi zaidi na kitu kikapendeza.
Mtazamaji, hapa tuko kitengo cha usafi. Kama nilivyoambia, hapa ni kitengo cha usafi. Na hapa tumemkuta dada Joyce ambaye sasa yeye atatuelezea kwamba usafi wa hapa ni usafi wa nini. Japokuwa mimi nimefika tu nikakabidhiwa hivi vifaa. Kwa hiyo naendelea, alafu na wewe msikilize dada Joyce aendelee kutuambia nini. Dada Joyce,
Okay, asante sana. Mimi naitwa Joyce Saidi. Tupo katika kitengo cha usafi. Mbao inavyofika site ni lazima isafishwe. Kama ukiona inakuwa na vitu kama hivi, kwa hiyo ni lazima vitolewe ili iweze kwenda kulandwa na kutengeneza frame ambazo zinaandaliwa. Kwa hiyo tunapokuwa hapa site tunatumia msasa, ambapo huu msasa ndio unaotumika kufanya kuisafisha hii mbao yetu ili mbao iweze kutumika. Tunatumia msasa huu wa mkono na pia tunatumia msasa huu wa mashine. Kwa sasa hivi, kwa sababu maeneo ambayo tuliopo hayana umeme, tunatumia generator. Kwa hiyo tunatumia mashine hii pia kusafisha na kwa kutumia msasa wa mkono. Pia mashine hii inatumika kutobolea mbao, ambayo hii tunatoboa mbao pale ambapo tunataka kutafuta joints za tunapokuwa tunatengeneza frame zetu.
mbao hizi ambazo wanasafisha hapa ni mbao ambazo sasa zimetoka sokoni wanasafisha ndo zikakatwe, au zinakatwa kabisa afu wao wanakuja wanasafisha?
Hapana, mbao hizi zinasafirishwa zikiwa nzima nzima kwa size tofauti tofauti. Kuna 2x2, 2x4, 2x6. Kwa hiyo zinapofika hapa site tunazikata kwa size ambayo tunakuwa tunahitaji sisi kwa ajili ya kutumia kutengeneza shata za milango na madirisha.
Kwa hawa mama sasa ambazo hizo wanazisafisha ni ambazo zimeshakatwa na wale wamama ambao tumewaona mwanzo, au ni zinasafishwa ndo zinaenda kukatwa?
Hizi mbao zinakatwa na wale wamama ambao umewaona mwanzo, zinakatwa kwa size ambao wanakuwa wanahitaji, then zinaletwa hapa kusafishwa kwa ajili ya kwenda kuunganisha.
Aha. Kwa zikija hapa zinasafishwa. Aha, zikitoka hapa zinaunganishwa sasa.
Yes.
Na ndo unakuwa mlango kamili.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, mambo yake ni kitengo cha usafi na umeonyeshwa hapa mashine zao, wanatumia mashine mbalimbali, wanatumia generator. Mimi niwashukuru sana jamani wanawake, nimefurahi kuwaona hapa mama zangu wanachapa kazi kweli kweli, lakini pia nikushukuru sana dada Joyce.
Asante sana.
Na nawashukuru pia na wengine wote ambao nimewaona kule kwenye ujenzi, nimewaona kwenye kuranda mbao, nimeona wanawake wengi sana hapa kwa kweli. Leo nimefurahi na jarida la wanawake leo nafurahi kwa sababu naona kwamba limetimia kweli kweli. Hata wewe ambao unatizama nakushukuru pia kwa sababu umepata fursa ya kuangalia hapa wanawake jinsi wanavyofanya kazi, jinsi wanavyopiga mzigo. Mimi mwenyewe mbao hapa naikamilisha ili ikatumiwe, yani kwamba nafanya kazi hapa nilipo ili iende ikatumike. Kwa hiyo nakushukuru kwa sababu najua pia umejifunza. Umeona wanawake jinsi wanavyoweza. Kama ninavyokuambia kwamba chini ya mwanamke hakuna kitu ambacho ni kigumu. Kila kitu wanawake wanaweza. Na wanaweza vitu vingi vigumu zaidi kuliko hata mnavyovifikiria. Kwa hiyo mwanamke ni kitu cha hatari sana. Ukimwelesha kitu kidogo tu anafiti na anafanya vizuri vile vile jinsi unavyoamua wewe, jinsi unavyotaka wewe. Kwa hiyo hata wewe mwanamke ambaye unatizama nyumbani, usikate tamaa, nyanyuka, fanya vitu, kila kitu kinawezekana, fanya kazi. Yaani hapa majibu ni kufanya kazi tu ili uweze kutoboa kwenye ndoto zako za maisha. Karibu sana, najua juma lijalo utaenjoy tena kwenye kipindi kingine. Jina langu naitwa Mercy Kitundu. Bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.